Lakini itakapotujia haki, mathalan mtu amezungumza neno la haki, Yahudi au Nasara au mpagani, mzushi, bidaa yake ni mukafir au yoyote, akazungumza neno la haki kwamba jamani, Allah ni mmoja tu ndiye anastahili kuabudiwa, neno la haki tutalikubali kutoka kwa yoyote yule, likiwa ni neno la haki. Lakini sisi kwenda kukaa kwake na kukaa wafungua redio waanza kumsikiliza, shehe nani huyo, waanza kusikiliza mwanzo, na hali ya kuwa ni mzushi au ni mtu majhul, hajulikani manhaji yake, au mudhabdhab au mulabbis, haifai kuchukua ilmu kutoka kwake. Sasa kuna huyu mmoja wa hapa Tanga, Salim Barahiani, yeye ameandika makala asema haya maneno ya Ibn Sirina haya ambayo ni maneno ya kweli, inatuongoza kwamba tusichukue elimu kutoka kwa wazushi, lakini hawa wanaojiita masalafi hawa wanaitumia vibaya hii, haya maneno wanayatumia vibaya haya. Wao wanaona kwamba si kwamba haifai tu kusoma kwa watu wa bid'a, bali haifai kukubali hata haki wanayosema. Mtu mrongo kabisa, zungumza maneno ya uongo kabisa, alafu akataja kauli za wanawachuoni Ibn Taymiyyah nani, kwamba hawa angalia wanasema kwamba haki huchukuliwa kutoka kokote. Sasa tutajie tu mtu mmoja kwamba katika manhaji ya salafi darasa zake aona kwamba haifai kuikubali haki kutoka kwa mwingine asiyekuwa salafi. Akisema Mkristo neno la haki tusilikubali. Durusi zetu, mihadhara yetu, hutuba zetu zote zinalingania katika uadilifu, kwa sababu kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kunu qawwamina lillahi shuhadaa bilqist wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala an la ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumesimama juu ya msingi huu. Haki hukubaliwa kutoka kokote itakapokuja. Lakini je, hao wanaosema hivyo kina Barahiani wanaosema hivyo kwamba hao masalafi hawataki kusikiliza haki, ni mara ngapi masalafi wametaka kuzungumza kwenye misikiti yako, tena kuzungumza maneno dhidi ya watu wa batili nyingine? Wanakuja watu katika misikiti fulani, nyinyi hamwezi kufanya dawa. Wanakuja watu kutoka kwenye kijiji fulani au msikiti fulani, bwana kule kuna mashia au shughuli kadha, lakini kwetu hakuna dai. Tuomba shekhe mmoja kisalafi aje afanye hadhara. Wale wanasema la, ndio mmekubali haki hivi. Maneno ya warudie wenyewe kwa sababu ile batili mlionayo. Kwa ni watu wamesimama katika uongo na batili. Wao ndio waliopita katika hii nchi kuwazuia masalafi wasizungumze kwenye misikiti yao. Kama mnataka haki kutoka kwa yoyote, kwa nini msiwasikilize hao? Wao wameingiza ahli sunna wenzao katika kundi la bid'a kwa sababu tu, na nyinyi ndio mlioingiza masalafi katika jambo hilo kwamba hawa wameleta madhhab mpya. Kwa hiyo msiwasikilize watu kama hawa. Na mimi nawanasihi ndugu zangu as-salafiyun, wawe na hadhari katika jambo hili. Kama wewe wajinasibisha na dawa salafia ya haki, huna nafasi ya kuwasikiliza watu wa batil na watu ambao manahiji zao hazieleweki, wajifanya wanajificha ficha namna hiyo. Huna nafasi hiyo. Si mimi, haya ni maneno yametoka katika Mishkatu Nubuwa. Haifai kusikiliza watu hao, kwa sababu hii ni dini. Inna hadha alilma dinun fanzuru amman ta'khudhuna dinakum.